Askofu mwangalizi wa Ibonda. Zaidi ya yote, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uaskofu unakuja unapita, lakini ukiwa na neno la Mungu linakaa ndani yako milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome andiko ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Wakati nimekuja hapa, Bwana akanipa ujumbe kama niko hapo wa kuzungumza mahali hapa. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 38 hadi mstari wa 39, mstari miwili. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 38 na mstari wa 39. Neno la Bwana linasema, basi sasa nawaambieni, jiepusheni na watu hawa, wacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjika, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Msije mkaonekana kwamba mnapigana na Mungu. Bwana abariki andiko. Bwana abariki andiko. Bwana wa rehema, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua una. Ninakuheshimu mara tena Mwokozi, nimesoma neno lako, nataka niligawe. Naomba Bwana uwe pamoja nami, unisaidie, unitende mema kwa Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mimi ni pastor wa ushago. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo nimesoma, nataka nizungumzie jambo kuu, wachana na mimi. Ambia mwenzako, wachana na mimi. Mwambie na mliko kidogo na sauti, mwambie wachana na mimi. Mwambie kwa lugha yako. Bwana Yesu asifiwe. Afanye nini? Awachane na wewe. Yaani hata kama haoni, haujavaa, haujamfurahisha, afanye nini? Awachane na wewe. Hata kama sura yako anapokutazama anajihisi atapike. Leo nimekuja kukuambia, umwambie afanye nini? Awachane na wewe. Na tena nataka nikumbushe wachawi wa kwenu wenye walizungumza ya kwamba hakuna mahali unaenda. Nataka niwaambie wale wachawi wa kwenu wafanye nini? Wawachane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu alienda mtandao akasema, mwalimu wa hesabu alisema hakuna mahali naenda. Na akasema hapa ni wapi? So natangazia wale watu wanasema ya kwamba hakuna mahali unaenda, wawachane na wewe, kwa sababu kwa nguvu za Yesu Kristo kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitangazie wale watu wanasimamanga ukitoka kwenu ukija hapa, wanasimama na madawa.
Ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yoyote awezaye kuipangua. So wawachana na wewe kabisa, yaani wasishughulike. Hata wale wanaokulaani usiku na mchana, wanao hata wengine wanachukua nafasi, wanaenda kwenye milima kuzungumza mambo ya kukejeli maisha yako. Kama nabii wa Mungu nimesimama kutangaza ya kwamba wawachane na wewe. Shout amen. Sema zako mwambie acha za ovyo. Tikisa vizuri mwambie acha za ovyo. Ala, mpe high five ya maana. Aha, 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 aha. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma ni wakati Yesu amesulubiwa, amezikwa, na baada ya kuzikwa, Petro na wengine wakaendelea kutangaza habari njema ya kwamba Yesu alikufa akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Bwana. Biblia inasema kwamba Mafarisayo na Masadukayo wakatengeneza kamati, wakashika Petro wakaweka ndani ya gereza. Lakini Mungu ni nani? Biblia inasema kwamba Petro akiwa mahali pale, Bwana akatuma malaika akaja akatoa Petro mahali pale, wakapata gereza limefungwa sawasawa, lakini Petro hawako ndani. Biblia inasema Mafarisayo wakaita wakina Petro wakawaambia, mkitaka muwe sawa, msiendelee kutangaza Yesu amefufuka. Petro akawaambia, imewapasa sisi kumheshimu Mungu, sio kuheshimu mwanadamu. Ninataka nikutangazie, usiheshimu mwanadamu, heshimu Jehova, maana yeye ameshikilia hatima yako, maana yeye ni Mungu wa ajabu, maana yeye ana hatima yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. So waliposema hivyo, ndiposa Biblia inasema wakaendelea, lakini Gamalieli mmoja wao akawaambia, mwachaneni na watu hao, kwa sababu kazi hii wanafanya kama ni ya mwanadamu itavunjika, na kama ni ya Mungu haiwezi vunjika. Akawaambia, muangalie sawasawa, munaweza kuwa munapigana na Mungu. Aya. Mtu hajanipata. Ninataka kutangazia watu wa kwenu, wanaweza kuwa wanapigana na Mungu. Praise God. Ni kwa nini wawachane na wewe? Jambo la kwanza, sio wewe ambao unaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yako. Bwana asifiwe. Kama sio wewe ambao unaishi, ni Kristo ambaye anakaa ndani yako, na Bwana akiwa pamoja na wewe, yaani kila kitu, kutembea kwako, kulala kwako, ni Kristo ndiye anafanya. Ninakutangazia hata wale ambao wanaenda ndani ya maji siku ya leo, Biblia inasema kwamba imekuwa dhahiri mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. So kuanzia leo sio hao watakuwa wanaishi, bali ni Kristo atakuwa anaishi ndani yako. Kristo akiishi ndani yako, mwimbaji akaimba akasema, mwenzangu sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Maana sio nguvu zako, ni nguvu za Bwana. Sio uwezo wako, ni uwezo wa Jehova. Sio mamlaka yako, ni mamlaka ya Jehova. Shout amen. Bwana asifiwe. Unajua wachawi wanakufanyia tu mzaha kwa sababu wewe ndio unaishi. Mimi sikubaliani na Mpentekoste mzuri asema ati mtu amenirushia vile watu wa Western wanarushana. Atakupata wapi? Kwa sababu umezingirwa na uwezo wa Bwana, umelindwa na neema ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia leo ukitoka mahali hapa, sema sio mimi ambaye ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Maisha yangu ni Kristo, uhai wangu ni Kristo, watoto wangu ni Kristo, mume wangu ni Kristo, kazi yangu ni Kristo, biashara yangu ni Kristo. Sibabaiki mara tena. Yaani Bwana amechukua nafasi ya maisha yangu. Bwana.
Chukua nafasi ya mawazo yangu. Kama kuna mahali pa kuwaza, Bwana atawaza kwa niaba yangu. Kama kuna mahali pa kupigana, Bwana atapigana kwa niaba yangu. So ninakutangazia kwa jina la Yesu, sio wewe ambao unaishi, sio nguvu zako, sio uwezo wako, sio mamlaka yako, ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kama Kristo anaishi ndani yako, vile vitu masomo haingelikupea, Kristo anakupea. Mahali masomo, by the way, nilifurahishwa na maombi ya Pastor Ross. Aliomba mpaka nikasikia nimeguswa. Maana alisema kuna watu wametushinda na masomo, kuna watu wamekushinda na vyeo, lakini hawako, wako na madaraka, wako na nini, lakini hawako. Lakini huruma za Bwana, kwa sababu Kristo ambaye anaishi ndani yako, Bwana amekusaidia, Bwana amekuweka mahali ambapo uko kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Wawachane na wewe kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Biblia inasema unaposoma kitabu cha Wafalme, Biblia inasema kwamba kuna wakati mmoja Waisraeli wakainua vita na wana wa Shamu. Wakati tulikuwa na vita na watu wa Shamu, Biblia inasema kwamba wakati walikuwa wanapanga vita, Elisha anamwambia mfalme wa Israeli, Washami wamepanga hivi. Ikafika mahali mfalme wa Shamu akaita kikosi cha wanajeshi, akawaambia, nataka nijue katikati yenu ni nani anatoa siri yetu. Akasema nataka nielewe ni nani anaambia Waisraeli siri zetu. Biblia inasema askari mmoja akatokezea ndani, akaambia mfalme, katikati ya kambi ya wana wa Israeli kuna mtu mahali pale anaitwa Elisha. Hata lile jambo ambalo unasema ukiwa kitandani mwako, Elisha anaelewa. Mfalme akaamua kutuma kikosi cha wanajeshi mahali Elisha alikuwa kwenye mlima. Biblia inasema ya kwamba wakati Gehazi anatoka nje, akaambia Elisha, nje ni kubaya. Elisha akamwambia Gehazi, usikuwe na wasiwasi, maana aliyo ndani yetu ni mkuu, ana uwezo wote, ana mamlaka yote. Haleluya! Aliye ndani yako ni mkuu, hapana babaika. Tunaimbanga wimbo nyingine tena, mnaimbanga mzuri sana. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Alafu naongeza anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Lakini unapokutana na mchawi alafu wewe unatoroka unamwachia jini, ni nani anatetemeka? Bwana Yesu asifiwe. Hatutawachia wachawi barabara la mjini. Hata wale ambao mtaenda nyumbani kwa likizo, hata waje wamebebana namna gani, aliyo ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Bwana wa neema andamane pamoja na wewe, asimame na jamii yako, asimame na maisha yako, akupatie hali zako. Haleluya! Aliye ndani yako ni mkuu. Hapana babaika na maneno ya wanadamu, hapana babaika na vikwazo vyao, hapana babaika na maneno yao, maana umempata Yesu. Mwimbaji akasema nikimpata, mwinjilisti akasema ukipata Yesu umepata vyote. Alisema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Unapompata Yesu umepata vyote. Sasa ninatangaza, pokea nguvu za Bwana, pokea Jehova ndani ya maisha yako, pokea Jehova ndani ya hali yako. Haleluya! Sasa hizi hapana kuwa na wasiwasi, hata kama madhabahu ya kweli hayakunena mema juu yako, aliyo ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Hata kama watu wanaweza panga sarakasi gani, aliye ndani yako ni mkuu. Mwanaume mmoja alishuka kwetu pale penye mliingia mkija kwa matanga bwana administrator, wakati mlibranch hivi, kuna mahali panaitwa Kitamiza. Hapo Zamani ungesikia watu wakipiga sukuti, lakini hawaoni. Mimi nasema mambo ya kweli, ndio uko na ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Palijulikana ni pahali hatari, na tena hapo tulikuwa na mikora. Kama umelitoka Nairobi, hakuna driver aliruhusu wewe kushuka hapo. Lakini jamaa mmoja akatoka Nairobi usiku na akawa na kale Biblia kadogo ndani ya mfuko wake, akaambia driver, siendi lala Kakamega, nitalala kwako. Aliposhuka ndani ya gari, majambazi wakaona basi leo tumepata kitoweo. Na yeye Mungu akamsaidia aliposhuka, akampatia sauti mbili za kuimba. Kama naimba Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Na bahati nzuri kuna ng'ombe ilikuwa imesumbua mama, ilikuwa inataka ipande, ikawa imejificha kwa kichaka mahali. Wakati wa jamaa alikuwa anaimba Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, ni nani kama wewe? Jamaa wako na panga na rungu, wamemgoja kumwangamiza. Lakini ng'ombe ikatoka kule kuku kuku. Wajamaa wakaona yule Simba wa Yuda, huyu jamaa anaimba, ndio huyu anakuja sasa. Mapanga wakatoroka na marungu zao wakatoroka. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Haleluya! Pana babaika na maneno, pana kuwa na wasiwasi. Aliye ndani yako ni mkuu. So natangaza aliye ndani yako apiganie maisha yako. Aliye ndani yako afungue njia zako. Aliye ndani yako aponye magonjwa yako. Aliye ndani yako afungue njia zako. Aliye ndani yako ainue jamii yako. Aliye ndani yako akuinue. Aliye ndani yako akutende mema. Haleluya! Asha. Rabo Sintaya. Aliye ndani yako anakata kamba ambazo zimefunga maisha yako. Hata kama uko na magonjwa sugu ambayo daktari amesema hayana tiba, aliye ndani yako anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni ya kwamba kama ni wewe haiwezekani, lakini kwa sababu ni Mungu inawezekana. Mtu hajanipata. Kama ni wewe haiwezekani, lakini kwa sababu ni Mungu inawezekana. Ninapotangaza unapokea uponyaji, kwa sababu ni Mungu unapona. Ninaposema unafunguliwa, kwa sababu ni Mungu unafunguliwa. Ninaposema mahali watu wa kwenu hawakufika, wewe utafika. Ila hawakupata, wewe utapata. Hawakuenda ng'ambo, unaenda ng'ambo. Hawakununua shamba, unanunua shamba. Hawakubarikiwa, unabarikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe haiwezekani. Mama mmoja pale walipea kwa kina administrator alikuwa mwombezi hatari. Alikuwa anaombaga yale maombi ya PhD yenye watu walikuwa wanaomba mpaka unabembeleza watu kutoka kwa maombi. Sijui kizini kama saizi bado iko hivyo. Tunajua zamani pasta angeligonga kengele, anaambia watu shikilia hapa, shikilia tu hapa, kumbe hela hapa. Lakini bado mama anasema haleluya mtakatifu. Lakini sasa hivi tunaposema tu amen, watu wote wameinuka. Unashinda hawa watu wote walikuwa wameset line moja, lakini unajua kama mmeset line tofauti, mtashuka one by one. Huyu akishuka, huyu anashuka. So huyu mama alikuwa anaomba mpaka mate yanajaa kwa sakafu. Mama Sebulon enzi zile nikimsema administrator anajua anaweza enda kukunywa hapo chai. Sitaki kumsema mara ni kwao. So mama anatoa kakiaka ka kitambaa anapanguza sakafu. Wakati mmoja akiwa anatoa ushuhuda, airplane ikapita na akaambia watu, hii kitu inapita juu. Wakati mmoja Nitakuja panda dari. Watu wakaangalia, amesomesha watoto wenye watampeleka kwa ndege. So wakati mmoja kijana yake akaanza kufanya kazi Nairobi kwa boma la Mkikuyu, na boma la Mkikuyu likawa opposite na boma la mzungu. Mzungu akiwa kwa balcony akawa anaona yule kijana anafanya kazi ya kufurahisha. Akaambia shamba boy wake, ninataka niongeze shamba boy mwingine na sitaki uniletee mwingine. Enda kwa ile boma la Mkikuyu uambie yule kijana ile mshahara anapata mahali pale nitakupatia 3 times ya mshahara alikuwa anapata. Alipokuja kumwambia, akamwambia, ndugu yangu, kazi sikatai, tena mshahara ni kama umejibu maombi yangu, lakini niko na shida moja, Kiingereza sijui. Na mimi nimekuwa nikihubiri Nairobi, nilikuwa naambia vijana wangu, kama umekutana na msichana mwenye amesoma na wewe hujasoma na wewe ni kijana, wacha kuwa na wasiwasi, elewa mambo matatu ya Kiingereza, so that by the way okay. Msichana atakawake Kiingereza yake unamwambia sorry, alafu anaweza unamwambia by the way, alafu unafanya nini? Okay, mtihani umefanya nini? Umepita. So kijana akaenda kufanya kazi kwa mzungu kwa mambo mangapi? Matatu. So that by the way okay. Mzungu alipoona kazi yake akamwambia, nataka tuende na wewe ng'ambo. Akamwambia, so that by the way okay. Kaenda ng'ambo, akaanza kufanya kazi ng'ambo. Tena msichana mzungu akampenda. Sasa kesi imekuwa kubwa. Akamwambia, mimi nataka unioe. So msichana mzungu akaoleka na huyu kijana. Kijana wakakuwa na yule msichana, akashika mimba. Aliposhika mimba akazaa mtoto wa kwanza kijana. Mila zingine, mila sio zote mbaya, mila zingine ni mzuri. Yule kijana akaambia yule msichana, kwa mila yetu ya Waluhya lazima mtoto wa kwanza kijana mama afanye nini? Anyoe. So mimi nataka tupeleke mtoto Kenya, mama aende anyoe. Mzungu akamwambia, mtoto hata catch up na climate ya Kenya vizuri, tuite mama afanye nini? Akuje. Kitu kinachopita huku juu, wakati mmoja nitapanda ndani. Ninakutangazia siku ya leo, kwa sababu ni Mungu, sio wewe unainuliwa. Kwa sababu ni Mungu unasonga mahali. Kwa sababu ni Mungu maisha yako yanabadilika. Kwa sababu ni Mungu hatima yako inainuliwa. Shout amen. Kwa sababu ni Mungu, wazazi wako hawakuwahi fanikiwa, wewe utafanikiwa. Kwa sababu ni Mungu, hakuna mtu aliwahi endelea kwa jamii yenu, wewe utakuwa wa kwanza kuendelea. Kwa sababu ni Mungu, zile laana ambazo zilikuwa zimefunga jamii yenu, nasimama mahali hapa kama nabii wa Mungu kutangaza kila aina ya laana ambazo zimefunga maisha yako. Bwana amezivunja siku ya leo. Bwana anaondoa zile laana. Bwana anawachilia rehema ya ajabu ya kuinuliwa. Haleluya. Aboshantaila. Eribose. Lord Jesus. Ramasa. Kwa sababu ni Mungu, kansa inapona. Kwa sababu ni Mungu, ukimwi inapona. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa Pastor Zimbalo, Mama Sabeti alikuwa mahali pale, alikuwa treasurer wa CD, na wakati aligonjeka akawa na kansa ya uti wa mgongo, akawa amelala kwa miaka 2 haamki. Viongozi wakanishawishi, wakaniambia nifanye ile kazi Father huwa anafanya, ya kwamba alikuwa treasurer Wasidi tununue kondoo tumpelekee, anene baraka kwa kanisa, ili akienda aache kanisa na amani. Tukanunua kondoo tukapelekea mama Sabeti aliyekuwa amelala chini, kila shughuli anafanya mahali pale. Tulipofika mahali pale, yenyewe akafurahia akizungumza baraka kwa kanisa. Lakini nilipotoka mahali pale, nikaambia mchungaji wangu, assistant pastor, alikuwa anaitwa Asaba. Asaba, hii kazi tumefanya sio kazi Yesu alituacha tufanye. Tumefanya kazi Father huwa anafanya, maana Father huwa anataka kukuombea, akifika pale juu asikie umekufa. Tukarudi pale Wednesday, nikaita Mungu ambaye anaponya. Nilipoweka mkono juu ya mama Sabeti on Wednesday, on Friday aliyekuwa amelala chini kwa miaka 2 akasikia mtu akimwambia amuka, na alipoamuka mahali pale on Sunday, kama nimekaa nikaona anakuja kanisani, ile mgongo ilikuwa na kansa, alihisi kubebewa kwa mtoto juu yake. Ninakutangazia siku ya leo, kwa sababu ni Mungu, sio uwezo wa mwanadamu, kwa sababu ni Mungu, hali inabadilika, kwa sababu ni aye, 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 haleluya! Kwa sababu ni Mungu, yale mambo magumu. Bado amesema moyo Mungu wa rehema, moyo wangu unakutamani, hata kama mambo ni magumu, ninajua unaweza. Kuna mtu ndani ya nyumba haulali usingizi, kuna mtu ndani ya nyumba unakaa maisha ya machozi, vidole kitanda kimejaa machozi, ninaleta habari njema. Kuna Mungu anapanguza machozi, kuna Mungu ambaye anabadilisha, kuna Mungu ambaye anainua, kuna Mungu ambaye anatenda maajabu. Pokea neema za Bwana, yale machozi, yale machozi yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo. Haleluya! Kwa sababu ni Mungu, sio nguvu zako, ni nguvu za Bwana. Bwana awachilie neema ya ajabu juu ya maisha yako. Bwana akutoe chini, Bwana akutoe kwa aibu, Bwana akutoe mahali ambapo wanadamu wamekuweka. Najua kuna sehemu wanadamu wamekuweka. Kwa neema zake Mwenyezi Mungu, ninatangaza Bwana, ninatangaza Bwana, ninatangaza Bwana akutoe mahali pale. Ninatangaza Bwana ainue maisha yako. Ninatangaza Bwana aguse watoto wako. Umetembea Kisumu muda mrefu, haujawahi pata kazi ya kudumu. Bwana awachilie neema. Pokea kazi leo, pokea neema ya promotion katika jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane leo ndani ya maisha yako. Unaweza kuwa umeketi mahali hapa, pengine kuna virusi vya kansa vinachipuka ndani yako, daktari hajavigundua. Ninatangaza mahali iliko, hata kama daktari hajagundua, ninatangaza havitagunduliwa, maana moto wa Bwana, moto wa Jehova unachoma zile virusi zote. Pokea neema ya uponyaji. Bwana ainue maisha yako, Bwana ajibu maombi yako. Rabo Rataila Zerinamo Rabo, kwa jina la Yesu. Kuna jambo umeliombea kwa muda mrefu hadi ukakata tamaa. Nimekuja kukuambia ile jambo umeliombea kwa muda mrefu, majibu yake ni siku ya leo. Bwana anawachilia majibu ya maombi yako. Bwana anawachilia yale majibu umeyatamani kwa muda mrefu. Umekaa kusoroneka, umekaa wasiwasi, umekaa na maisha magumu. Jehova, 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 Kwa jina la Yesu. Amen. Nakutumaini sina ila Alulu, mimi ni askofu mwangalizi wa Ivonda. Zaidi ya yote, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uaskofu unakuja unapita, lakini ukiwa na neno la Mungu linakaa ndani yako milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome andiko ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Wakati nimekuja hapa, Bwana akanipa ujumbe kama niko hapo wa kuzungumza mahali hapa. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 38 hadi mstari wa 39, mstari miwili. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 38 na mstari wa 39. Neno la Bwana linasema, basi sasa nawaambieni, jiepusheni na watu hawa, wacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjika, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Msije mkaonekana kwamba mnapigana na Mungu. Bwana abariki andiko. Bwana abariki andiko. Bwana wa rehema, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua una. Ninakuheshimu mara tena Mwokozi. Nimesoma neno lako, nataka niligawe. Naomba Bwana uwe pamoja nami, unisaidie, unitende mema kwa Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mimi ni pastor wa ushago. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo nimesoma, nataka nizungumzie jambo kuu, wachana na mimi. Ambia mwenzako, wachana na mimi. Mwambie na maliko kidogo na sauti, mwambie wachana na mimi. Mwambie kwa lugha yako. Bwana Yesu asifiwe. Afanye nini? Awachane na wewe. Yaani hata kama haoni, haujavaa, haujamfurahishi, afanye nini? Awachane na wewe. Hata kama sura yako anapokutazama anajihisi atapike, leo nimekuja kukuambia, umwambie afanye nini? Awachane na wewe. Na tena nataka nikumbushe wachawi wa kweli, wenda walizungumza ya kwamba hakuna mahali unaenda. Nataka niwaambie wale wachawi wa kwenu wafanye nini? Wawachane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu alienda mtandao akasema, mwalimu wa hesabu alisema hakuna mahali naenda. Na akasema Shughulike na hao, maana hao wana Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale waliona kwamba huwezi oleka, pengine umezaa watoto wawili ama watatu, wanakuita single mother, wawachane na wewe, maana hawajui mipango ya Mungu. Mtu akaimba akasema, mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yoyote awezaye kuipangua. So wawachane na wewe kabisa, yaani wasishughulike. Hata wale wanaokulaani usiku na mchana, wanao hata wengine wanachukua nafasi, wanaenda kwenye milima kuzungumza mambo ya kukejeli maisha yako. Kama nabii wa Mungu nimesimama kutangaza ya kwamba wawachane na wewe. Shout amen. Sema zako mwambie acha za ovyo. Tingiza vizuri mwambie acha za ovyo. Ala, mpe high five ya maana. Aha, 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 aha. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma ni wakati Yesu amesulubiwa, amezikwa, na baada ya kuzikwa Petro na wengine wakaendelea kutangaza habari njema ya kwamba Yesu alikufa akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Bwana. Biblia inasema kwamba Mafarisayo na Masadukayo wakatengeneza kamati, wakashika Petro wakaweka ndani ya gereza. Lakini Mungu ni nani? Biblia inasema kwamba Petro akiwa mahali pale, Bwana akatuma malaika akaja akatoa Petro mahali pale, wakapata gereza limefungwa sawasawa, lakini Petro hawako ndani. Biblia inasema Mafarisayo wakaita wakina Petro wakawaambia, mkitaka muwe sawa, msiendelee kutangaza Yesu amefufuka. Petro akawaambia, imewapasa sisi kumheshimu Mungu, sio kuheshimu mwanadamu. Ninataka nikutangazie, usiheshimu mwanadamu, heshimu Jehova, maana yeye ameshikilia hatima yako, maana yeye ni Mungu wa ajabu, maana yeye ana hatima yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. So waliposema hivyo, ndiposa Biblia inasema wakaendelea, lakini Gamalieli mmoja wao akawaambia, mwachaneni na watu hao, kwa sababu kazi hii wanafanya kama ni ya mwanadamu itavunjika, na kama ni ya Mungu haiwezi vunjika. Akawaambia, muangalie sawa sawa, munaweza kuwa munapigana na Mungu. Aya. Mtu hajanipata. Ninataka kutangazia watu wa kwenu, wanaweza kuwa wanapigana na Mungu. Praise God. Ni kwa nini wawachane na wewe? Jambo la kwanza, sio wewe ambao unaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yako. Bwana asifiwe. Kama sio wewe ambao unaishi, ni Kristo ambaye anakaa ndani yako, na Bwana akiwa pamoja na wewe, yaani kila kitu, kutembea kwako, kulala kwako, ni Kristo ndiye anafanya. Ninakutangazia hata wale ambao wanaenda ndani ya maji siku ya leo, Biblia inasema kwamba imekuwa dhahiri mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. So kuanzia leo sio hao watakuwa wanaishi, bali ni Kristo atakuwa anaishi ndani yako. Kristo akiishi ndani yako, mwimbaji akaimba akasema, mwenzangu sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Maana sio nguvu zako, ni nguvu za Bwana. Sio uwezo wako, ni uwezo wa Jehova. Sio mamlaka yako, ni mamlaka ya Jehova. Shout amen. Bwana asifiwe. Unajua wachawi wanakufanyia tu mzaha kwa sababu wewe unaishi. Mimi sikubaliani na Mpentekote mzuri asema ati mtu amenirushia vile watu wa Western wanarushana. Atakupata wapi? Kwa sababu umezingirwa na uwezo wa Bwana, umelindwa na neema ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia leo ukitoka mahali hapa, sema sio mimi Mara tena. Yaani Bwana amechukua nafasi ya maisha yangu. Bwana amechukua nafasi ya mawazo yangu. Kama kuna mahali pa kuwaza, Bwana atawaza kwa niaba yangu. Kama kuna mahali pa kupigana, Bwana atapigana kwa niaba yangu. So ninakutangazia kwa jina la Yesu, sio wewe ambao unaishi, sio nguvu zako, sio uwezo wako, sio mamlaka yako, ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kama Kristo anaishi ndani yako, vile vitu masomo haingelikupea, Kristo anakupea. Mahali masomo, by the way, nilifurahishwa na maombi ya Pastor Ross. Aliomba mpaka nikasikia nimeguswa. Maana alisema kuna watu wametushinda na masomo, kuna watu wamekushinda na vyeo, lakini hawako, wako na madaraka, wako na nini, lakini hawako. Lakini huruma za Bwana, kwa sababu Kristo anaishi ndani yako, Bwana amekusaidia, Bwana amekuweka mahali ambapo uko kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Wawachane na wewe kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Biblia inasema, unaposoma kitabu cha Wafalme, Biblia inasema kwamba kuna wakati mmoja Waisraeli wakainua vita na wana wa Shamu. Wakati tulikuwa na vita na watu wa Shamu, Biblia inasema kwamba wakati walikuwa wanapanga vita, Elisha anamwambia mfalme wa Israeli, Washami wamepanga hivi. Ikafika mahali mfalme wa Shamu akaita kikosi cha wanajeshi, akawaambia, nataka nijue katikati yenu ni nani anatoa siri yetu. Akasema, nataka nielewe ni nani anaambia Waisraeli siri zetu. Biblia inasema askari mmoja akatokezea ndani, akaambia mfalme, katikati ya kambi ya wana wa Israeli kuna mtu mahali pale anaitwa Elisha. Hata lile jambo ambalo unasema ukiwa kitandani mwako, Elisha anaelewa. Mfalme akaamua kutuma kikosi cha wanajeshi mahali Elisha alikuwa kwenye mlima. Biblia inasema ya kwamba wakati Gehazi anatoka nje, akaambia Elisha, nje ni kubaya. Elisha akamwambia Gehazi, usikiwe na wasiwasi, maana aliyo ndani yetu ni mkuu, ana uwezo wote, ana mamlaka yote. Haleluya! Aliye ndani yako ni mkuu, hapana babaika. Tunaimbanga wimbo nyingine tena, mnaimbanga nzuri sana. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Alafu naongeza anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Lakini unapokutana na mchawi alafu wewe unatoroka unamwachia njia, ni nani anatetemeka? Bwana Yesu asifiwe. Hatutawachia wachawi barabara la mjini. Hata wale ambao mtaenda nyumbani kwa likizo, hata waje wamebebana namna gani, aliyo ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Bwana wa neema andamane pamoja na wewe, asimame na jamii yako, asimame na maisha yako, akupatie hali zako. Haleluya! Aliye ndani yako ni mkuu. Hapana babaika na maneno ya wanadamu, hapana babaika na vikwazo vyao, hapana babaika na maneno yao, maana umempata Yesu. Mwimbaji akasema nikimpata, Mwinjilisti akasema ukipata Yesu umepata vyote. Alisema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Unapompata Yesu umepata vyote. Sasa ninatangaza, pokea nguvu za Bwana, pokea Jehova ndani ya maisha yako, pokea Jehova ndani ya hali yako. Haleluya! Sasa hizi hapana kuwa na wasiwasi, hata kama madhabahu ya kweli hayakunena mema juu yako, aliyo ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Hata kama watu wanaweza panga sarakasi gani, aliye ndani yako ni mkuu. Mwanaume mmoja alishuka kwetu pale penye mliingia mkienda kwa matanga, bwana Administrator. Wakati mlibranch hivi kuna mahali panaitwa Kitamiza. Hapo zamani ungesikia watu wakipiga sukuti lakini hawaoni. Mimi nasema mambo ya kweli. Ndio uko na ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Palijulikana ni mahali hatari. Na tena hapo tulikuwa na mikora. Kama umelitoka Nairobi, hakuna driver aliruhusu wewe kushuka hapo. Lakini jamaa mmoja akatoka Nairobi usiku na akawa na kale Biblia kadogo ndani ya mfuko wake. Akaambia driver, siendi lala Kakamega, nitalala kwako. Aliposhuka ndani ya gari, majambazi wakaona basi leo tumepata kitoweo. Na yeye Mungu akamsaidia aliposhuka, akampatia sauti mbili za kuimba. Kama naimba Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Na bahati nzuri kuna ng'ombe ilikuwa imesumbua mama, ilikuwa inataka ipande, ikawa imejificha kwa kichaka mahali. Wakati wa jamaa alikuwa anaimba Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, ni nani kama wewe? Jamaa wako na panga na rungu wamemgoja kumwangamiza. Lakini ng'ombe ikatoka kule kupu kupu. Wajamaa wakaona yule Simba wa Yuda, huyu jamaa anaimba, ndio huyu anakuja sasa. Mapanga wakatoroka na marungu zao wakatoroka. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Haleluya! Pana babaika na maneno, pana kuwa na wasiwasi. Aliye ndani yako ni mkuu. So natangaza aliye ndani yako apiganie maisha yako. Aliye ndani yako afungue njia zako. Aliye ndani yako aponye magonjwa yako. Aliye ndani yako afungue njia zako. Aliye ndani yako ainue jamii yako. Aliye ndani yako akuinue. Aliye ndani yako akutende mema. Haleluya! Asha. Rabo Sintaya. Aliye ndani yako anakata kamba ambazo zimefunga maisha yako. Hata kama uko na magonjwa sugu ambayo daktari amesema hayana tiba, aliye ndani yako anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni ya kwamba kama ni wewe haiwezekani, lakini kwa sababu ni Mungu inawezekana. Mtu hajanipata. Kama ni wewe haiwezekani, lakini kwa sababu ni Mungu inawezekana. Ninapotangaza unapokea uponyaji kwa sababu ni Mungu unapona. Ninaposema unafunguliwa kwa sababu ni Mungu unafunguliwa. Ninaposema mahali watu wa kwenu hawakufika, wewe utafika. Ila hawakupata, wewe utapata. Hawakuenda ng'ambo, unaenda ng'ambo. Hawakununua shamba, unanunua shamba. Hawakubarikiwa, unabarikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe haiwezekani. Mama mmoja pale walipea kwa kina administrator alikuwa mwombezi hatari. Alikuwa anaombaga yale maombi ya PhD yenye watu walikuwa wanaomba mpaka unabembeleza watu kutoka kwa maombi. Sijui kizini kama saizi bado iko hivyo. Tunajua zamani pastor angeligonga kengele, anaambia watu shikilia hapo, shikilia tu hapo, kumbe nataenda hapo. Lakini bado mama anasema haleluya mtakatifu. Lakini sasa hivi tunaposema tu amen, watu wote wameinuka. Unashinda hawa watu wote walikuwa wameset line moja, lakini unajua kama mmeset line tofauti, mtashuka one by one. Huyu akishuka, huyu anashuka. So huyu mama alikuwa anaomba mpaka mate yanajaa kwa sakafu. Mama Sebulon enzi zile nikimsema administrator anajua, anaweza enda kukunywa hapo chai. Sitaki kumsema mara ni kwao. So mama anatoa kakiaga ka kitambaa, anapanguza sakafu. Wakati mmoja akiwa anatoa ushuhuda, airplane ikapita na akaambia.
Watoto wenye utampeleka kwa ndege. So wakati mmoja kijana yake akaja kufanya kazi Nairobi kwa boma la Mkikuyu, na boma la Mkikuyu likawa opposite na boma la mzungu. Mzungu akiwa kwa balcony akawa anaona yule kijana anafanya kazi ya kufurahisha, akaambia shamba boy wake, ninataka niongeze shamba boy mwingine na sitaki uniletee mwingine. Enda kwa ile boma la Mkikuyu waambie yule kijana ile mshahara anapata mahali pale nitampatia 3 times ya mshahara alikuwa anapata. Alipokuja kumwambia, akamwambia, ndugu yangu, kazi sikatai, tena mshahara ni kama umejibu maombi yangu, lakini niko na shida moja, Kiingereza sijui. Na mimi nimekuwa nikihubiri Nairobi, nilikuwa naambia vijana wangu, kama umekutana na msichana mwenye amesoma na wewe hujasoma na wewe ni kijana, wacha kuwa na wasiwasi, elewa mambo matatu ya Kiingereza, so that by the way okay. Msichana atakawake Kiingereza yake unamwambia so that, alafu anaweza unamwambia by the way, alafu unafanya nini? Okay, mtihani umefanya nini? Umepita. So kijana akaenda kufanya kazi kwa mzungu kwa mambo mangapi? Matatu. So that by the way okay. Mzungu alipoona kazi yake akamwambia, nataka tuende na wewe ng'ambo. Akamwambia so that by the way okay. Kaenda ng'ambo, akaanza kufanya kazi ng'ambo. Tena msichana mzungu akampenda. Sasa kesi imekuwa kubwa. Akamwambia, mimi nataka unioe. So msichana mzungu akaoleka na huyu kijana. Kijana wakakuwa na yule msichana, akashika mimba. Aliposhika mimba akazaa mtoto wa kwanza kijana. Mila zingine, mila sio zote mbaya, mila zingine ni mzuri. Yule kijana akaambia yule msichana, kwa mila yetu ya Waluhya lazima mtoto wa kwanza kijana mama afanye nini? Anyoe. So mimi nataka tupeleke mtoto Kenya, mama aende anyoe. Mzungu akamwambia, mtoto hata catch up na climate ya Kenya vizuri, tuite mama afanye nini? Akuje. Kitu kinachopita huku juu, wakati mmoja nitapanda ndani. Ninakutangazia siku ya leo, kwa sababu ni Mungu, sio wewe unainuliwa. Kwa sababu ni Mungu unasonga mahali. Kwa sababu ni Mungu maisha yako yanabadilika. Kwa sababu ni Mungu hatima yako inainuliwa. Shout amen. Kwa sababu ni Mungu, wazazi wako hawakuwahi fanikiwa, wewe utafanikiwa. Kwa sababu ni Mungu, hakuna mtu aliwahi endelea kwa jamii yenu, wewe utakuwa wa kwanza kuendelea. Kwa sababu ni Mungu, zile laana ambazo zilikuwa zimefunga jamii yenu, nasimama mahali hapa kama nabii wa Mungu kutangaza kila aina ya laana ambazo zimefunga maisha yako. Bwana amezivunja siku ya leo. Bwana anaondoa zile laana. Bwana anawachilia rehema ya ajabu ya kuinuliwa. Haleluya. Abosantaya. Eribose. Lord Jesus. Ramasa. Kwa sababu ni Mungu, kansa inapona. Kwa sababu ni Mungu, ukimwi inapona. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa Pastor Zimbalo, Mama Sabeti alikuwa mahali pale, alikuwa treasurer wa CD, na wakati aligonjeka akawa na kansa ya uti wa mgongo, akawa amelala kwa miaka 2 haamki. Viongozi wakanishawishi, wakaniambia nifanye ile kazi Father huwa anafanya, ya kwamba alikuwa treasurer wa CD, tununue kondoo tumpelekee, anene baraka.
Ili akienda aache kanisa na amani. Tukanunua kondoo tukapelekea mama Sabeti aliyekuwa amelala chini, kila shughuli anafanya mahali pale. Tulipofika mahali pale, yenyewe akafurahia, akazungumza baraka kwa kanisa. Lakini nilipotoka mahali pale, nikaambia mchungaji wangu, assistant pastor, alikuwa anaitwa Asaba. Asaba, hii kazi tumefanya sio kazi Yesu alitaka tufanye. Tumefanya kazi Father huwa anafanya, maana Father huwa anataka kikuombea, akifika pale juu asikie umekufa. Tukarudi pale Wednesday, nikaita Mungu ambaye anaponya. Nilipoweka mkono juu ya mama Sabeti on Wednesday, on Friday aliyekuwa amelala chini kwa miaka 2 akasikia mtu akimwambia amuka, na alipoamuka mahali pale on Sunday, kama nimekaa nikaona anakuja kanisani, ile mgongo ilikuwa na kansa, aliishi kubebea mtoto juu yake. Ninakutangazia siku ya leo, kwa sababu ni Mungu, sio uwezo wa mwanadamu, kwa sababu ni Mungu, hali inabadilika, kwa sababu ni aye, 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 haleluya! Kwa sababu ni Mungu, yale mambo magumu. Bali amesema moyo Mungu wa rehema, moyo wangu unakutamani, hata kama mambo ni magumu, ninajua unaweza. Kuna mtu ndani ya nyumba haulali usingizi. Kuna mtu ndani ya nyumba unakaa maisha ya machozi, vidole kitanda kimejaa machozi, inaleta habari njema. Kuna Mungu anapanguza machozi, kuna Mungu ambaye anabadilisha, kuna Mungu ambaye anainua, kuna Mungu ambaye anatenda maajabu. Pokea neema za Bwana, yale machozi, yale machozi yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo, yanaisha siku ya leo. Haleluya! Kwa sababu ni Mungu, sio nguvu zako, ni nguvu za Bwana. Bwana awachilie neema ya ajabu juu ya maisha yako. Bwana akutoe chini, Bwana akutoe kwa aibu, Bwana akutoe mahali ambapo wanadamu wamekuweka. Najua kuna sehemu wanadamu wamekuweka. Kwa neema zake Mwenyezi Mungu, ninatangaza Bwana, ninatangaza Bwana, ninatangaza Bwana akutoe mahali pale. Ninatangaza Bwana ainue maisha yako. Ninatangaza Bwana aguse watoto wako. Umetembea Kisumu muda mrefu, haujawahi pata kazi ya kudumu. Bwana awachilie neema. Pokea kazi leo, pokea neema ya promotion katika jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane leo ndani ya maisha yako. Unaweza kuwa umeketi mahali hapa, pengine kuna virusi vya kansa vinachipuka ndani yako, daktari hajaligundua. Ninatangaza mahali iliko, hata kama kama hajagundua, ninatangaza halitagunduliwa. Maana moto wa Bwana, moto wa Jehova unachoma zile virusi zote. Pokea neema ya uponyaji. Bwana ainue maisha yako, Bwana ajibu maombi yako. Rabo Rataila Zerinamo Rabo, kwa jina la Yesu, kuna jambo umeliombea kwa muda mrefu hadi ukakata tamaa. Nimekuja kukuambia ile jambo umeliombea kwa muda mrefu, majibu yake ni siku ya leo. Bwana anawachilia majibu ya maombi yako. Bwana anawachilia yale majibu umeyatamani kwa muda mrefu. Umekaa kusoroneka, umekaa wasiwasi, umekaa na maisha magumu. Jehova, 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 nipe neema Bwana, Sina